Harakati wa harakati hizo hizo ambazo tunaambiwa wanawake tujitokeze katika kugombea nafasi za ngazi za maamuzi, tuache kugombea nafasi za kuteuliwa. Mimi nishajipanga 2020 nataka nichukue jimbo, lakini sasa mimi nataka nizungumze mambo mawili kwa matatu kwa ufupi. Kwanza naanza kwa wanaume, waache kutugawa, kwa sababu hawa wanaume ambao wanafika kwenye hizo ngazi za maamuzi wanakuwa wanatugawa, na sisi wanawake tunakubali kugaiwa. Anakuja mwanamume anakuambia, umemsikia fulani wewe, anasema 1 2 3 4 5 6. Kesho kutwa Fatma anagombea, kashakuja mwanamume kashakutia kasumba ile, wewe una watu 10 nyuma unawaongoza, unatakiwa kwenda kumchagua mwanamke mwenzio, unasema hapana, yule hafai, usimpe kura. Kumbe maskini hana chochote, fitna tu. Kwa maana hiyo, wanawake tusikubali kugaiwa, tuachane na ule msemo unaosema wagawe watawale. Sisi wanawake tushikane, tuwe kitu kimoja, hapana kugaiwa hapa. Akisimama CUF, akisimama CCM, akisimama ili mradi awe ni mwanamke na anaweza kuleta maendeleo ndani ya jimbo kwa maslahi ya wanawake, mchagueni mwanamke. Shanifahamu, kwa sababu wanaume hawatutei, tushatupa nguvu zetu nyingi sana hawa, lakini bado wanatuona sie hatu lolote, si chochote. Halafu jengine nilikuwa nasema hivi, wanawake sote tuungane, tuungane tena tuungane, kwa maana ya kuungana. Wakati wa ukombozi wa wanawake umefika. Unapomwelimisha mwanamke mmoja, umeelimisha jamii. Ukimwelimisha mwanamume mmoja, umemwelimisha mtu mmoja tu.